Hivi. There is a age ya mtoto ambayo you need just to be a parent, not a friend. Wengi mnaharibu watoto. Na mnisikize hapa. You are destroying children. To a child, be a parent. Be a parent, not a friend. Subiri akikua, akishafika umri unaofanania na wakwako ulionao saa hizi uliomzaa, ndio hapo anaweza kuwa rafiki yako. Saa hizi wewe ni mama yake, wewe ni baba yake. Anatakiwa ajue no ya mama inakaje. You are not a friend, but you love them. So don't mistake showing love to friendship. Nisikilize watu wa Mungu. Saa hizi mtoto yuko darasa la 6, la 7. Mtoto yuko form 1, form 2. Unaanza kumfundisha kuweka makucha marefu namna hii. My friend, you need to put some grounds. Mnanisikia nyewe watu wa Mungu? Kitoto kiko form 1 unaanza kukiwekea kope. What are you trying to do to that kid? What are you exposing to that child? Kuna vitu havimuhusu. Have limits. Especially mliozaa watoto wa kike. Please. Maana hizi akili yote, tuwalinde watoto wa kiume wasilawitiwe. Ne, we are destroying mtoto wa kike pia. Yaani kwa ujumla watoto wetu wote they need care. Kuna mahali wanaishia, my friend. Hata anapoenda kusuka, wewe ndio uchague anasuka hii. Some of you mmevurugikiwa hapo katikati hapo kwa sababu they let you loose. Sasa hizi wewe ndio Mungu anakuganga ganga angalau mara unapona mara vinatoneseka. The question is, jiulize mwanao anaweza kupitia hiyo tocha uliyopitia wewe kwenye kizazi hiki? So protect them, but they should learn to wash their pants. They should learn to cook. They should learn to wash their bodies themselves. They should learn kudeki ndani. Teach your boys to iron their own clothes. Always remind your son that he is a man and a man is not weak. Dada zangu, akili ya binti ni tofauti na akili ya mama. Akili zenu wenyewe wawili tofauti. Yaani namna mnavyoona mambo ni tofauti kabisa. The question is, are you prepared? As our children grows, watoto tuliowazaa wanapokuwa, namna tulivyokuwa tunaishi nao wakati ni wadogo inabadilika. Are we prepared enough as parents to take care of them? Kwenda na kasi yao, kwenda na teknolojia yao, their reasoning capacity iko vizuri. Unapokuja kuongea nao watoto wetu, mnawaona tunavyoongea nao hivi, unaishia kusema hebu toka hapa. Sio toka hapa, jibu maswali. Kitoto kina maswali mpaka unahisi kimetumwa. Are we prepared? Are we ready to face the future? Kwa nini kila kitu ni kama tunashtukizwa? Tunashtukizwa kila kitu, yani kila kitu sisi. Mabadilika. Mungu wangu, hey Yesu, Mungu wangu, hey Yesu. Panicking all over, yani mtu haeleweki.